Now, President William Ruto concluded a 4-day working tour of Western Kenya counties with a pledge to equitable and inclusive development across the country. On Sunday, the president inspected the construction of the Kakamega Level 6 hospital, where he lauded the role of community health promoters.
On his final day of developmental tour in Western Kenya, President William Ruto inspected the construction of Kakamega Level 6 hospital, lauding the current governor Fernandes Barasa for continuing with projects initiated by his predecessor Wycliffe Oparanya and promised to support its completion.
Nimemweleza huyu ndugu yangu Barasa ya kwamba sasa hii hospitali kwa sababu ni kubwa, aniwachie, inatoshana na mimi, nitengeneze, nimalize, ndio watu wa Kakamega wapate hospitali level 6.
The head of state also reiterated his commitment to implementing the universal health care and recognized the role played by the community health promoters.
Hatutaki afya iwe ni starehe ya watu matajiri na walio na pesa na walio na kazi. Tunataka afya kulingana na katiba ya Kenya iwe ni haki ya kila Mkenya, awe na kazi asiwe na kazi, awe na pesa asiwe na kazi, maskini na tajiri, sisi wote.
Later, the head of state attended a church service at the African Divine Church at Gamalenga in Hamisi constituency, Vihiga County.
Kuna barabara zilikwama hapa, nimezikwamua zote. Kuna barabara mpya tulikubaliana na hawa viongozi, hizo barabara nimekuja kuzianzisha.
President Ruto promised to continue pursuing affirmative action policies to support regions of the country that have lagged in national development.
Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Vihiga, tumeweka mpango ya serikali hapa Vihiga, tunataka tuwajengee nyumba 10,000 na nimekubaliana na hawa ndugu zetu waheshimiwa, tunataka kujenga ya kwanza hapa Hamisi 1,000.
Further, he outlined some of the projects the government is undertaking in Vihiga to raise living standards in the county. Gishoki Wachira, Sunday Express.